Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba Jumapili ya leo inakuendea vyema, ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2017. Karibu kwa moyo mkunjufu kwa taarifa za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi, tupate vidokezo. Celestine Chepchirchir na Brimin Kipkorir washinda mbio za Standard Marathon za Nairobi.
Sana sana saa hii muda huu watoto wetu wanakatwa na miaka 12, miaka 11, miaka 8, miaka 9.
Zaidi ya wasichana 50 wakwepa kisu cha ngariba katika maeneo ya Kuria.
Usaidizi alionipa hautakuwa wa bure. Ninapoelekea shuleni nitafanya vyema.
Na familia ya mwanafunzi Michael Amuko aliyepata alama 427 yapata msaada kutoka kwa gavana wa Nairobi. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Mamia ya wakazi wa Nairobi walijitokeza kushuhudia makala ya mwaka huu ya mbio za Standard Chartered ambazo ziliandaliwa katikati ya jiji. Celestine Chepchirchir aliibuka kidedea katika mbio za wanawake za kilomita 42 huku Brimin Kipkorir akishinda za wanaume. Mshindi wa mbio za Berlin Valerie Ayabei alinyakua ushindi wa mbio za kinadada za kilomita 21 naye Felix Kibitok akashinda za wanaume.
Juaga seti mapro. Amevaa t-shirt za Standard. Mapro bana amedunga yake ya Kenya. Normal attire. Then simuona kamera anawezea kamera.
Sababu mahitaji ilikuwa, maisha ilikuwa si rahisi, wacha ilikuwa takimbia kasi marathon, mwisho ile sema hakuna, sema wacha kuja hapa.
Nimeona hii mbio, niliona asubuhi ilikuwa imenyesha. Sasa sikutarajia hata kuchukua this position, but I want to thank God so much for this opportunity because ni yeye ameniwezesha nifanye hivyo, kwa sababu ilikuwa ngumu, baridi, but we tried na nimeweza kuwin.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, kiongozi mstaafu wa kanisa la Kianglikana nchini Eliud Wabukala amezungumzia suala la mzozo uliopo nchini wa kisiasa na kusema pana haja ya kuwa na maridhiano miongoni mwa wanasiasa humu nchini. Wabukala alisema hayo huko Mombasa akiongoza ibada ya shukrani. Wabukala kwa sasa ni mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi nchini.
We might request that we make it a law that the public declaration is made public. It's not just something to be declared and put in the archives. So that if somebody says he owns land at Nyali, everybody knows that. And then every person in Kenya will be the person to watch for any extra wealth that this person gets. And that work will become very easy for us. So we are very happy that you are already partnering with us by trying to tell us what is happening here. And we want that partnership to be extended to every sector of our society. It's possible to do away with this culture of embracing personal that does not belong to you. The second point I mentioned in our sermon Was what Paul said, in Jesus we are all the same. There's neither Jew nor Gentile. There's neither slave nor free. I think that principle remains to guide all of us to be one.
Na mtazamaji, wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Laikipia wamemshutumu seneta wa Nyeri Ephraim Maina kwa kile ambacho walikitaja kuwa kuingilia maslahi ya watu wa Laikipia. Maina alizungumza awali na kusema kwamba Rais Uhuru Kenyatta hatakiwi kumteua kwa mara nyingine Mwangi Kiunjuri kuwa waziri. Wamemlaumu Maina na kusema kwamba Kiunjuri amehudumu vizuri katika kipindi hiki ambacho anasimamia wizara muhimu ya ugatuzi.
CS Mwangi Kiunjuri, na ukiangalia hivi we are 24 members of the county assembly, na tuko hapa sisi wote kwa sababu tuna imani na yeye na tunaendelea kupigania yeye na kutetea yeye, na tunaomba rais, yeye alikuja hapa Nanyuki na akasimama Nyahururu akatuambia na tuomba tumpatie CS Mwangi Kiunjuri akafanye kazi na yeye kwa miaka mingine 5. Na Kiunjuri kama loyalist wa president akaachana na kiti cha ugavana akaenda kufanya kazi na amefanya campaign kila pembe. Tumemwona Kwale, tumemwona Turkana, Samburu, kila pahali katika nchi hii ambapo hatujaona Engineer Maina hata siku moja kwa mkutano akifanya kampeni ya rais. Wakati yule Kiunjuri alikuwa anafanya siasa, wenyewe hawakuongea, lakini sasa hivi ndio wako katika mstari wa kwanza kugawa ile nyama imewekwa mezani. Sisi tuwaomba, tuna imani kwa president ya kwamba atamwamua, atafanya uamuzi wake wa cabinet secretaries kulingana na hitimu na kulingana na ile kazi watu wamefanya. Na
Kama waheshimiwa wawakilishi wa.
Na maandalizi ya kuapishwa kwa Uhuru Kenyatta kama rais kwa muhula wa pili yamepamba moto katika uwanja wa Kasarani, ya punde zaidi yakiwa kutundikwa kwa bendera za mataifa mbalimbali ugani na vilevile barabarani. Makundi ya watumbuizaji pia yanaendelea kupiga msasa nyimbo na densi zao tayari kwa hafla hiyo ya hapo Jumanne, marais na viongozi kutoka pembe zote za ulimwengu wakitarajiwa kuhudhuria hafla hiyo. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, zaidi ya wasichana 55 kutoka eneo la Kuria Mashariki wamenusuliwa na shirika moja la wanawake la Gesonso na kutibuliwa kwa mpango wa kuwakeketa kwa lazima.
Licha ya serikali na wadau mbalimbali kuwekeza katika kupambana na ukeketaji wasichana wachanga na ndoa za mapema, hali ni tofauti kabisa katika eneo la Kuria. Itikadi hii bado inaendelea.
Unajua hapa kwa Keraka, hapa mahali tuko, hapa mahali tuko sisi, hapa ndio FGM inafanyika zaidi na zaidi. Hapa ndio mambo na FGM iko nyingi sana. Hapa ndio wazee wa kimila, hapa ndio kila kitu.
Wasichana kadha katika eneo hilo wameokolewa baada ya mpango wa kuwakeketa kwa lazima kutibuliwa. Wasichana hao wakati ya umri wa miaka 8 hadi 12 walikuwa wanatarajiwa kuvushwa kwenda nchi jirani ya Tanzania ili wakeketwe.
Sisi tumekataa katakata, hata kama tutalazimishwa na nani, tutatusiwa na wengi, lakini bado tutasimama na tutetee haki yetu.
Kupitia mwenyekiti wa kikundi cha Goseko Bi Susan Matinde, anasema ukeketaji wa wasichana katika eneo la Kuria limekuwa donda sugu na mara kadha limechangiwa na umaskini na upungufu pamoja na ukosefu wa uhamasisho miongoni mwa jamii.
Kitu ambacho kinafanya FGM inaendelea sana ni umaskini, kwa sababu huku wanataka mtoto atahiriwe, aolewe, alete mali ng'ombe, kwa sababu kuna familia nyingi sana ambazo hii mambo na FGM mtoto anataka aenda katwe ndio akuja aolewe. Na sana sana saa hii muda huu watoto wetu wanakatwa na miaka 12, miaka 11, miaka 8, miaka 9. Na wakati unajua mtoto amekatwa, wakati wa mama tuna dansi njiani tunamwambia over, umekuwa mtu mkubwa. Umekuwa mtu mkubwa, hata mzee atasimama na wewe ongea na wewe.
Wakati tumeenda kusaidia mtoto, huyo mtoto asitaidiwa, unakuta mtoto ameenda Tanzania, ameenda amekatwa na anaishi hapo mpaka siku ya mtoto anarudi, huwezi jua kama amekatwa ama hajakatwa, ako mtu mzuri. Sababu hata boda inatuumiza sana sisi kama wamama wa Waseso.
Lawama zikilimbikiziwa wazee wa jadi katika eneo la Kuria ambao wamekuwa wakipongeza shughuli hiyo wakidai ni mila na itikadi ya jamii ya Wakuria, huku wanaokataa wakitelekezwa. Nao wanasiasa wanalaumiwa kwa kupuuza hali hii.
Hiyo viongozi pia wanachangia hii maneno ya dhulma, haswa hii FGM wanachangia sana, maana unapata viongozi wengine ili wapate kura, maana hii ni kitu ya historia na ni tamaduni, ili wapate kura wanaenda kichini chini na kuambia wengine kwamba tutakubali. Hata tunapata kwa mara nyingine wanapewa pesa, wanapatia wao wana practice pesa, wazee wa kimila pesa ili wawasupport katika siasa. Pili, pia wanasupport hizi familia maboma ambazo zinafanya hivi kuwanunulia vitu za sherehe. Unapata sasa hao wengi wanachangia sana.
Shughuli za kuwasaka waliokuwa wakitaka kuendeleza ukeketaji huo bado zinaendelea. Willy Lusige, KTN News.
Na kamanda wa polisi katika kaunti ya Busia Halima Abdi ameonya umma dhidi ya kupotoshwa na mtandao wa watu ambao wanajifanya kuwa maafisa wakuu wa polisi ambao wanachukua hela kwa watu na kuagiza kuwapa leseni za kumiliki bunduki na bunduki zenyewe. Na Halima amesema kwamba matukio mengi ya namna hiyo yameripotiwa kwa polisi, walengwa wakuu wakiwa ni wawakilishi wa wadi na jamii ya wafanyabiashara.
Tumepata ripoti kadhaa ya kwamba kuna watu watapeli ambaye wanawapigia simu wanawaarifu na kwamba wanaweza kuwapatia silaha, na hiyo silaha wanawapatia kwa fee ambaye ni 10,000, na wanatangaza ya kwamba wanasema hao watapeli hao kwamba ni ya maafisa wa polisi, na wanasema hao, mmoja wao alitamka kusema yeye ni mkuu wa idara wa polisi kama county commander, na mwingine akasema yeye ndio mkuu wa upelelezi ya county commander. Na kwa hivyo nachukua fursa hii kuwatahadharisha kamili kwamba hakuna wakati wowote ile sheria inaweza kuruhusu mtu kuwa na silaha bila kufuatia sheria ile inatakikana, kwamba you have to apply, unataka na kwa nini unaitaka, na inapita kwa sehemu ofisi kadhaa hata mpaka ifike kwetu headquarters ndio uitwe pale. Pia unaitwa ambaye ule mtu ambaye anahitaji hiyo silaha, unapatiwa uchunguzi fulani, ndipo unaweza kupatiwa silaha. Hatupeani hivi hivi, na natoa hii taarifa kwamba kila mtu yule atapata hiyo simu alete hiyo ujumbe. Tayari tumehakikisha na tumethibitisha wawili ni watu ya kutoka Kamiti Prison.
Na Rais mteule Uhuru Kenyatta amesisitiza kwamba kuna umuhimu wa amani na umoja kati ya Wakenya licha tofauti zilizopo za kisiasa, huku akisifia hatua ambazo kama taifa limeweza kufikia. Aidha, alisuta wanasiasa ambao wanatumia nafasi zao kuzua mgawanyiko. Kenyatta alizungumza alipohudhuria ibada katika kanisa la Redeemed Gospel hapa jijini Nairobi. Alikuwa ameandamana na naibu wake, mke wake na viongozi wengine kutoka kaunti ya Nairobi.
Yangu tu ni kushika neno la leo, neno la amani na neno la umoja, na kuahidi siku ya leo, vile nimesema hapo awali, ya kwamba jukumu langu la kwanza ni amani kwa wananchi wote. Ametuumba for us to be encouraged by our diversity, to be able to appreciate the beauty of diversity, but not to use that diversity against one another. And we have a lot to be proud of as a people because of that rich culture of diversity, which unfortunately we as politicians have tended to abuse for personal rather than national gain.
Na katika marudio ya makala ya Tembea Kenya, ufuo wa Diani umetajwa mara tatu mtawalia kama bora barani Afrika na wakati mmoja miongoni mwa fuo tano bora duniani, ila wengi hudhani kwamba mji wa Diani upo katika kaunti ya Mombasa. Mwanahabari wetu Tobias Chanji anaripoti kuhusu vivutio kadhaa na burudani za hoteli haswa nyakati za usiku.
Mji wa Diani upo katika kaunti ya Kwale na si Mombasa kama wengi wanavyodhani. Wengine wakaita Ukunda, lakini yote ni mji mmoja. Kutoka angani, haya ndiyo mandhari ya mji huu unaopatikana kusini mwa pwani ya Kenya. Fuo safi na hoteli kadhaa zinazokukaribisha katika sehemu hii ya ulimwengu. Na kwa kuwa kuna njia nyingi za usafiri, kuna wapendao safari za barabara na wengine huridhika kupaa angani. Mji wa Diani una vivutio vingi ikiwemo mbuga na sehemu zingine za kihistoria. Hoteli sampuli mbalimbali pia zipo kwa wale watakaotaka aidha kutabaradi, kubarizi na mambo kama hayo. Ziara ya usiku katika mojawapo ya sehemu hizi ambayo ni hoteli ya Neptune inatuelekeza katika eneo hili. Watalii kutoka kote duniani na kila mmoja huchukua nafasi yake kutesa maungo yake kadri anavyoweza.
Super, perfect, excellent.
So great and wonderful. The people are so amazing. The country is so beautiful, and it was an unexpected, beautiful time. Never forget this.
It was the best trip we've ever had so far. Neptune is a great hotel. The people are so friendly. The animation team is so nice, and you can have so much fun here. Sport activities are amazing, and there are so many friendly people.
I love the area. The sea is very beautiful. I'm here for 10 weeks. It's my last day and it was amazing. Thanks for the performance. I love Kenya. Next year you will see me again here. Thanks for all of you.
Hii ni njia mojawapo inayotumiwa na hoteli kuvutia wageni wengi ambao hufurahishwa na huduma hizi na kuamua kurejea tena mara kwa mara.
And we normally have different programs every day. So all guests who normally come here, let be assured that they are going to be taken care of, and we are going to give them all the best. We start from 10 o'clock with our different programs until midnight.
Kila asubuhi kuanzia saa 4 tunaanza kujiamsha na stretching, ambapo wageni wakitoka kupata breakfast wanajinyoosha na timu yetu hapa. Alafu wakitoka hapo tuna mchezo unaitwa archery, ambapo tunachukua mazoezi katika uwanja wetu. Tukitoka hapo vile vile tunagawanya na tunaingia kwa puli ili tunafanya gymnastics zetu.
Na huku sherehe za msimu wa mwezi Disemba zikibisha hodi, ni pilika pilika katika kila hoteli kukufurahisha wewe. Tobias Chanji, KTN News, makala ya Tembea Kenya.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za Mbiu Wikendi. Tunakomea hapa. Ifikiapo mwendo wa saa 10:30, mtazamaji, sehemu ya pili ya taarifa hizi tutakuwa na marudio ya makala ya Kongo Ndogo ambayo tuliyapeperusha hapo jana mwendo wa saa 1:30, makala ambayo yameandaliwa na mwanahabari wetu Francis Mtalaki. Ifikiapo mwendo wa saa 11 hadi saa 12 utakuwa naye mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa na siasa za kanda. Na saa 1 mtazamaji, nitarejea hapa kwenye studio na taarifa za KTN leo weekend, ikiwa ni siku ya Jumapili. Unajua ni yapi ambayo tumekuandalia. Mimi ni Mary Kilobi, tukutane wakati huo.